Kilimo cha mwani ni ajira rasmi. Napo zamani kweli mwani walikuwa wanalima vijana na watu wanaoshughulikia wazee, lakini sasa hivi mwani unashughulikiwa na vijana. Kuna watu tofauti, vijana tofauti ambao wanafanya bidhaa za mwani na wanafanya vizuri tu, tofauti na zamani. Kwenye kulima sana ni akina mama, lakini kuna vijana sasa hivi wanalima kwa sababu mwani sasa hivi umekuwa na thamani sana. Mwani Zanzibar unatafutwa sasa hivi, na hasa huu ambao tunaulima na maalum kwa sababu ya kusarifia. Kwa hiyo mwani sasa hivi umekuwa unatumika na unasarifiwa. Kwa hiyo vijana, watu wazima sasa hivi huwezi kutofautisha na zamani. Zamani kweli vizee watu walikuwa hawana shughuli za kufanya, lakini sasa hivi mwani ni zao la kuthaminika. Sasa hivi mtu akifanya biashara mwani anaonekana kweli anafanya biashara ambayo inaendana na wakati na inatoa matunda mazuri sana. Tuko katika maonesho ya Nane Nane hapa Dole, katika viwanja vya Dole, katika banda la Wizara ya Uchumi wa Buluu. Kwa hiyo katika Wizara ya Uchumi wa Buluu tumejigawa katika sehemu tatu tofauti. Kuna section ya elimu ambayo upande wa wizara ambapo kuna huduma mbalimbali inatolewa, lakini kuna banda maalum kwa sababu ya wakulima na wasarifu wa mwani. Katika banda hili la mwani kuna ushirika tano ambazo tumeletwa hapa na shirika la IFAD. Imetufadhili, imetukodia, ikatuwekea lengo kuhamasisha matumizi ya mwani. Katika banda hili kuna vikundi vitano ambavyo vimetoka Bweleo, kuna viletoka Paje, kuna viletoka Tomondo, lakini kuna wakulima hai na vikundi vingine ambavyo vipo hapa, na tumekuja na bidhaa tofauti tofauti za mwani. Mbali na bidhaa ambazo tunazouza, lakini kuna sehemu ya lishe pale. Kuna chai ya mwani, uji wa mwani na vyakula vingine vya mwani. Lengo kuhamasisha wananchi matumizi ya mwani, waweze kuongeza mwani katika mlo wao wa kila siku. Lakini mbali na section ya chakula, kuna section ya vipodozi pia, kuna sabuni, kuna shower gel, kuna mafuta ya ngozi, mafuta ya nywele na vitu tofauti tofauti vinavyotokana na mwani. Kwa hiyo tunawakaribisha wananchi wote wanaofika katika maonyesho haya ya Dole wasikose kuja banda la Wizara ya Uchumi wa Buluu. Kuna mambo mingi sana wanaweza wakapata. Wizara ya Uchumi wa Buluu, Idara ya Uvuvi, kitengo cha mwani kimeshuka kwa wananchi kuja katika maonyesho haya, lengo kutoa elimu juu ya ukulima bora, usarifu na mambo mengine kuhusiana na mwani. Mwitiko ni mkubwa kwa sababu tumezoea kulima mwani na kusafirisha nje ya nchi, lakini sasa hivi watu wanajua kumbe mwani unatumika kama chakula, mwani unatumika kama mapodozi. Kwa hiyo wanafunzi wengi wamekuja kujifunza, watu wengi wamekuja kujifunza, wageni wengi wanakuja kujifunza, na hii tumeona kwetu sisi na matumaini makubwa na ni njia nzuri ya kufika kwa wananchi moja kwa moja.